Karibuni wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Steven Musyoki. Mimi ni host wa kipindi kinaitwa Busy Mtaani. Hii ni episode yetu ya tatu. Kama unaweza kuwa unatufuatilia, episode yetu ya kwanza tulipiga na Mama Mboga pale kwa Janet. Episode ya pili tukapiga na mwalimu Mr. Amakobe. Na hii episode ya tatu tuko na mtu wa gym, mambo ya gym fitness, jinsi ya kujiangalia kwa mwili wako, kama unataka kuunga, kama unataka kupunguza. Kwa hivyo natumai mtaflow na sisi kwa hii kipindi. Niko na co-host anaitwa Caston Musyoka, anatusaidia kwa hii kipindi yetu. Kwa hivyo karibuni wapenzi watazamaji.
Right, asante sana mkurugenzi Bwana Steven kwa kunipa fursa kama hii, na niseme ya kwamba mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuko hapa katika gym setup na tuko naye Bwana Samson Ochieng ambaye tutakuwa naye hapa katika show ya siku ya leo, na bila kuharibu wakati mwingi sana, ningependa tu Bwana Samson umwambie mtazamaji wewe ni nani?
Kwanza kwa majina mi ni Samson Ochieng. Mi ni trainer, personal trainer Mikindani Gym.
Naomba tu kwa kifupi tu utuelezee wewe unatokea wapi, kwa sababu wewe unaitwa Ochieng na pia bado tunakupata sasa uko Mombasa Mikindani. Tuambie unatoka wapi?
Mimi natoka sehemu inaitwa Seme Kisumu. Iko Kisumu County.
Sum County.
Yeah.
Kutoka Kisumu ukajipata Mombasa, hapo lazima kuna safari. Imefanyika nini utokee Kisumu hadi ujipate hapa hapa Mombasa Mikindani?
Oh, hapa nilikuja kutembelea brother yangu baada ya kumaliza form 4.
Form 4. Form 4 ulisomea wapi? Huko Kisumu.
Nilisomea Kisumu.
Shule gani?
Inaitwa Rapogi.
Rapogi. Ha?
Yeah.
Kutoka hapo college.
Nilipokuja hapa sasa ndo nikasomea college huku huku Mombasa.
Right, asante sana. Bwana Ochieng, ningeomba tu utuelezee hii safari yako ama vile hii kazi ya kuwa trainer katika gym ulianzia mwaka gani?
Yeah. Nilianza mwaka wa 2016.
2016.
2016.
Ah, okay.
From 2016 ndo umeanza hii kazi, na huenda najua ya kwamba kuna kazi nyingine ambayo ulikuwa maybe ulikuwa unafanya ama kuna career nyingine ulikuwa unataka katika maisha, lakini baadaye ukajipata uko hapa hapa. Nini haswa kilikufanya ukuja hapa kuwa mwana trainer katika gym setup?
Nilijipata nimependa gym sana. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa kwa college nilikuwa nasoma mambo ya engineering, building construction. Nilifanya nikaimaliza, lakini nilijipata napenda hii sekta sana.
Unapenda kuinua inua michuma.
Yeah, ndio maana nikajikuta hapa, nilikuwa naipenda sana.
Okay.
Yeah.
So ulianza kama unafundishwa ama ulianza kama unajifunza mwenyewe kutrain? Maana mtu kama mimi labda mimi sija train kama gym, so nikianza nitaanza kuonyeshwa jinsi ya kufanya.
Mimi
So ulianza vipi?
Nikianza nilionyeshwa. Nilikuwa naonyeshwa vile nafaa niifanye.
Ndio hapo sasa passion ikaendelea kudevelop.
Yeah, nikaenda nikaipenda zaidi, ndio nikaifanya sasa hii naifanya mpaka leo hii.
2016 mpaka saizi ni miaka ngapi?
Sio miaka kama 8.
8.
8, 8 good years. From 2016. Aha. Kuna benefits ama kuna zile faida umepata kwa hii gym. Najua zipo kadha kadha. Unaweza tusaidia tu ili mtazamaji aweze kuelewa baadhi ya hizo faida ambazo wewe mwenyewe umepata hapa katika gym.
Yeah, kwa gym kwanza mimi vile kwanza niliwaambia mimi ni personal trainer. Sasa maanisha mimi niko na ma client. Client wangu sasa nawa train wananilipa. Sasa hiyo ni faida ya kwanza. Yeah. Napata mahitaji yangu hapo. Ya pili pia imenisaidia. Imenisaidia kwa mwili. Imenisaidia sana, magonjwa mengi hainishiki sana.
Ukuwe mgonjwa kabisa.
Ai, hainishiki sana.
Sasa hii ni kazi unafanya. Unaamka asubuhi unasema naenda gym kufanya kazi.
Naenda gym kufanya kazi.
Hakuna kazi nyingine kando na hiyo.
Oh, pia mimi nilikuwa na watu wa siasa pia, hiyo pia nafanyanga pia hiyo.
Oh. Ah, ile mbwembwe mbwembwe.
Yeah, hiyo pia nafanyanga. Hata bounce pia nafanya.
Okay.
Yeah.
Na sasa Bwana Ochieng, hiyo kazi unafanya na hii kazi, kwa mfano ni vipi unafanya ili kubalance hiyo kazi unafanya huko na hii ya hapa? Unafanya nini kujaribu kubalance hiyo time uko kwa hiyo kazi nyingine, time uko hapa kwa gym?
Kwa sahii niliacha zile.
Sasa na concentrate na hii ya gym.
Na hii ya gym. Inakaa iko na kitu.
Ah, iko sawa. Hii iko sawa.
Rates zenyu ziko vipi?
Oh, kwa gym hapa Mikindani Gym tuna charge kwa mwezi 1500.
Kwa mwezi.
Eh. Yeah.
Na nikuulize swali moja ya kwamba hapa specifically kuna mwenyewe na kuna wewe. Tuseme kwa mfano umepata client. Kuna ile pesa client analipa mwenyewe, alafu anakuja kukulipa wewe. Kwa hivyo unaweza tufafanulia hapo kwa benefit ya mtazamaji.
Client akija mara ya kwanza pale atapewa introduction pale kwa counter, atalipa ya gym 1500. Sasa ndakuje kwangu sasa tuelewane yangu na yeye.
Oh, okay.
Yeah, yeah.
Unafanya nini ili kujua ya kwamba ama tuseme amelipa kule kwa mwenyewe na mnakuja hapa kuongea na yeye? Unatumia criteria gani kujua? Because kama kawaida huenda kuna mmoja atakuja alipe hii, mwingine akuja alipe hii. Unatumia criteria gani kujua the amount of money kila mmoja ama kila mmoja atalipa? Unatumia nini ili kujua?
Mimi kwanza nawaambia tu ile same amount. Sasa yeye ndo ataanza kunishukisha
Kubageni.
Oh, lazima kuna bargaining kidogo.
kulingana na Yeah. Sasa
Kwa mfano mtu kama mimi. Mimi sijaichapa gym tangu nizaliwe, I've never been active. Ndio nikuwe in good shape. Naweza nifanye investment ya kama pesa ngapi ama miezi mingapi?
Tunaweza fanya kama miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Nitakuwa nimeunga venye umeunga kabisa.
Miezi 6 kwanza tunatoa mafuta ya tumbo kwanza. Tutaanza na macardio. Hiyo sasa ndio natoa mafuta ya tumbo na diet pia lazima ukuwe nayo.
So nikitaka kutoa mafuta ya tumbo napiga press ups ama na
Mafuta ya tumbo kuna kitu inaitwa cardio.
Oh, cardio.
Sasa tunafanya cardio.
Oh.
Hiyo tutafanya. Alafu sasa nakupatia diet. Kuna chakula zingine ambayo hufai kukula.
Oh.
Kama za ngano hizi. Hizi ukuli carbohydrates hizo sasa unaachana nazo.
Okay.
Yeah.
That's nice.
Ama unapunguza, si tunaacha unapunguza. Yeah.
The little knowledge ile niko nayo kwa gym ni kwamba kuna two types of gym. Ya kwa mtu akiingia hapa, kuna wengine wanakuja maybe kuna wengine wanapunguza, wengine wanaongeza. So unaweza tufafanulie.
Yeah, kwa gym kuna watu wawili tofauti. Kuna mwenye anakuja anapunguza mafuta na kuna mwenye anakuja anataka kuongeza misuli. Sasa nao watu wawili tofauti. Yeah.
Sasa kwa mfano hapa tuna watu wawili, kuna mimi na kuna bwana mkubwa hapa. Unapotuangalia wewe kama trainer ama mwalimu, tukiingia pale sisi wote wawili tutafanya kitu the same ama tutafanya kitu tofauti?
Mtafanya kitu tofauti.
Tuelezee sasa.
Bwana mkubwa yeye atafanya cardio, atakata mafuta. Na wewe sasa wewe yako itakuwa ile ya misuli sasa. Yeah.
Naam. Bwana Ochieng, nitaingia hapa na nikuwe na pesa ya kumlipa yule mwenye biashara. Lakini kuingia hapa kwako kama personal trainer, sina ile pesa ambayo umeniitisha, ama tumekubaliana nilipe 5000 kwa mfano, na sina, nitafanya nini?
Hiyo tutazungumza na wewe. Kuna ile niseme kulipa mdogo mdogo pia.
Oh.
Hiyo waweza fanya hiyo.
Yenyewe ekonomi ya saizi inahitaji stock, nini, inahitaji mpangilio. Kuna venye unaweza nini ikawa so kulingana na experience yako as a trainer, na najua maybe uko na mawazo baadaye kuja kuwa na gym yako kama hii.
Kabisa.
For a good gym setup unahitaji kama pesa ngapi?
Gym lazima ukuwe na 3 million ama 5 million.
Ah, kumbe ni expensive hivyo.
Gym ni expensive.
Ah.
Sasa ni ile capital ile ya kuanzisha.
Hiyo ni kuanzisha. Yeah, lazima ukuwe na 3 million kuendelea.
Lakini ukishaanza ni hivyo, hakuna kitu kingine unaongeza, si ndio? Haina yani.
Sasa maybe zile service to maintenance, kitu haribike ufanye hii, hizo tu.
Okay.
Yeah.
Na ni vipi unahakikisha, like unaweza kuhakikishia mtazamaji ya kwamba akianzisha hii gym maybe itakuja kulipa ile pesa yake ulianzisha, kitu kama hiyo. How do you do kuhakikisha kwamba ile pesa yako ulinunua, because the aim of kuanzisha kila biashara ni utengeneze ile pesa yako na pia upate profit. Unafanya nini kuhakikisha kwamba
Oh, hiyo sasa kitu unaweza fanya ni advertisement. Sasa unajua nikiwa na maclient wangu, nikishawa train wale wanapata changes. Unapata ule mwenye anataka kukata mafuta amekata, ule mwenye anataka misuli amekuwa nayo, kesho anakuja na mwenzake. Sasa unajua so long as hiyo analeta mwenzake tayari ule jamaa inainuka.
Biashara inainuka.
Na sasa hivyo ndo
So ndio nianze kupata profit, kwa mfano nimeinvest 5 million kwa gym. Ndio nianze sasa kuenjoy fruits of my labor. Itachukua kama miaka ngapi?
Niseme sasa hiyo ina depend juu kuna mwingine yeye atachukua hiyo pesa, maybe ako na land tayari. Sasa unajua sasa huyu alipi rent. Yeye sasa ana benefit zaidi.
Okay, ni rahisi kurudisha kuliko yule mtu analipa.
Ni rahisi Yeah, kuliko ule mwenye analipa rent. Juu sasa yeye atakuwa anapata yote, hiyo ni yake. Sasa unajua ile yako wewe lazima ukate ile ya rent, kuna stima dogo dogo. Lakini bado utapata. Bado utapata.
Okay.
Yeah.
Hapa huko katika hii station unapata ma client both wanaume peke yake ama kuna wanaume na kuna akina dada?
Hapa tuko wote wanaume na kina dada.
Na ni nani kidogo naona wanapenda gym sana? Because unajua katika kila setup ya biashara kuna ile category unakuta hawa wale ambao wako watiifu ama wale wako na ile nidhamu ya kufuatilia gym kwa from experience ni wanaume ama ni wanawake?
Ni wanaume.
Wanaume ndio wako na morale ya gym.
Wanaume kwa morali ya gym.
Na venye wanawake wanapenda kukatakata mafuta bana.
Wanapenda kukata, lakini ukiona idadi ambao wanakuja, wanaume ndio wako wengi.
Oh. Okay. Oh.
Yeah.
Zipo shida kadhaa, najua huenda unapata na shida moja, najua kwamba hapa umeniambia nikuje na acha tu nilipe deposit ya 2500 na umeipata shida kama vile client amekuja amelipa ile deposit na mshaanza, after kumaliza anaenda kabisa kabisa hajalipa hiyo ingine. Hiyo shida, how do you handle it?
Hizo huwa inatokea hata hapa. Kuna wengine wanaweza train, tumeongea na yeye atalipa by the end month. Lakini sasa kishamaliza ameenda kabisa. Hizo huwa ziko. Hizo effect huwa ziko nyingi sana hapa. Lakini sasa ili tuzuie hiyo, sasa client akija, kitu ya kwanza kama nataka sasa ni mguide, sasa nalipa kwanza ndo tuanze.
Unamlipa, analipa kwanza ndio anafanya, si ndio?
Ndo nafanya sasa.
Yeah.
Yeah.
Manake probability ya mtu kufanya alafu aende is very high.
Very high.
Haya.
Hata mimi nikipiga piga kidogo nianze kuona misuli hapo. Ah bro, hiyo ni
Anatoroka. Sasa
ah, okay.
Na wewe kama trainer, kuna ile tuseme wale wanataka kupata misuli. After amekuja hapa na wakapata ile misuli, ile duration ikiisha, akiacha kufanya hiyo gym, kuna any effect itafanyika kwa mwili ama namna gani? Because huenda kuna mtu, kuna mtazamaji yuko pale ambaye anataka tu aanze lakini anaogopa hii huenda ni kitu ya kufanya maisha ama itakuwa namna gani?
Gym sasa si kitu ya kuacha. Hii ni kitu lazima ufanye, uendelee ukiifanya.
Ni addictive, yaani lazima ufanye kila siku ndio
Yeah. Ukiacha pia inakuacha. Hii ukiacha pia inakuacha. Yeah.
Kwa hivyo wewe venye uko saa hii ukiacha kufanya hiyo gym, like utarudi tu the normal, misuli itatoka.
Hiyo sasa nitaona tu mafuta zitakuwa tu ghafla hapo.
kwa mingi. Benefits za gym?
Gym kwanza husaidia health. Husaidia health kabisa. Nimekuambia kwanza magonjwa hata hizi mengi ambayo inashika watu ni nadra sana kushika mtu wa gym.
Okay.
Ndio maana unapata hata time za corona watu wanaambiwa pigeni hata kidogo.
Pigeni zoezi sana.
Inasaidia sana. Iko na benefits. Inasaidia sana hiyo.
Okay. Nimekuja hapa na ukapata kwamba umeniambia lazima nifuate a certain diet. Na kwa hivyo unaweza kumwambia tu mtazamaji ni diet gani ambaye anapaswa according to hizo the two types. Kuna yule anataka kupunguza mafuta na kuna yule anataka kuongeza misuli. Unaweza tu tufafanulia tu kiasi tu tujue hiyo tofauti.
Oh, huyo wa misuli sasa, yeye diet ambayo atafuata, niseme sasa kuna ingine zinaitwa chicken thighs. Sasa hizo ndo anakula chicken thighs, yeah, ma protein, yeah.
Oh. Aha, aha, aha.
Sasa utapata anakula fish, meat, chicken thighs, hata yogurt, ile Greek yogurt iko sawa hiyo pia naye, yeah.
Na hizi tembe, hizi mnazitanga nini?
Na supplement.
Supplements. Nasikia sijui, sijajaribu, but nasikia ziko na madhara yake, but kuna wale wanazipenda kwa sababu ya wakikunywa kidogo unaona wanafura fura.
Wanafura.
How do you advise ama how do you recommend somebody to use those things?
Mimi sasa hapo kwa supplement naona heri mtu atumie natural, ile natural supplement. Kama hizo supplement utapata zile ziko na effect tena nyingi sana. Utapata zile vitu ni kama tu hizi vitu za kawaida ndo walichukua wanasaga. Chukua ndizi Avocado. Sasa hizo ndo supplement. Maziwa, yeah. Sasa heri mtu atumie hizi natural. Juu zile ya kutumia zile za dawa.
Natural kuliko kutumia zile za
Zile ziko na effect zake sana.
na siku hizi naona watu wana, apart from the normal hii ya kuinua, wanawekwa zile silicone, inaitwa silicone what? Zile unapata mtu amefura tu, lakini kuna zile silicone watu huwekwa.
Steroid. Steroid ama ile kidunga anafura hapo. Pale amedunga anafura hapo.
Anadungwa ama anawekwa, anapata kamefura, zingine ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Ume experience watu kama hao hapa mtaani ama ambao labda?
Hapa mtaani bado sijaona watu kama hao. Watu kama hao bado sijaona hapa mtaani.
Okay.
Yeah.
Turudi pale kwa diet. Kwa mfano, nimetembea hapa tu Mombasa kidogo tu, kuna wanafunzi nimeona wa vyuo vikuu, hasa wale wanaume wanaume ambao huenda wanaenda gym, na kama wanavyosema comrades, sio kila mmoja ambaye anaweza mudu zile pesa za kupata zile diet ambazo umesema. Atafanya nini kama umekuja hapo kaniambia kula hii na hii na hii na sina, huenda naweza kosa hiyo. So unaweza niambia nini? Kuna mbinu unaweza niambia maybe hii sisipata?
Yeah, kama mtu kama huyo kama hawezi afford zile, lakini obvious kuna zile ambazo ana afford ambazo hazitakikani. Sasa zile kitu anafanya anapunguza. Sasa yeye sasa kama alikuwa anakula chapati, ameambiwa wewe kula chapati 5 weight inaongezeka. Sasa kule 2. Juu hiyo obvious ata afford. Sasa kule ile chapati ambayo anakula lakini anapunguza. Yeah, bado itamsaidia tu.
Hii kuwa kama trainer, umetrain hapa miaka yako yote ama kuna mahali pengine ushai train?
Nimetrain Naivas, nimetrain Tiger, nimetrain Tononoka kule. Kuna ingine pia tulikuwa naye Aldina, nimetrain.
Ndio.
Yeah.
Ukilinganisha in terms of clientele, unaona ni sehemu gani bora ama client wanategemea na environment gani?
Sehemu bora mimi naona sasa ni hapa, ndio maana niko hapa.
Oh, okay.
Hapa wako wengi kushinda pale nilikuwa niko hizo zingine.
Wako wengi. Ah, that's nice.
Yeah.
Okay, hapa ama katika hii kazi yako, kwa sababu umesema umekuwa kule college ukafanya taaluma ingine, lakini bado ukajipata kwa hapa hapa kwa gym. Inakusaidia kweli kupata ile riziki yako ya kila siku, uko comfortable tu na ndio maana umechukulia kama kazi. Inakusaidia kiuchumi?
Inanisaidia kiuchumi. Inanisaidia kiuchumi.
Uko na bibi na watoto?
Niko na bibi.
Uko na bibi lakini watoto bado.
Bado.
So venye Carson anamaanisha una take care mahitaji yako yote kutoka kulipa rent ndio unatumia kula, all that.
Yeah, all
Kutoka hapa kwa gym.
Ah, biashara nzuri, si biashara mbaya.
hiyo kila kitu imesimamia kila kitu. Na yeah.
Okay. Uko na watu wote ambao umetrain?
Yeah, nimetrain watu wengi na niko na mmoja hapa.
Okay.
Yeah, yuko na sisi hapa.
Okay.
Yeah, yeye alikuja kama niseme alikuwa na fats, tukatrain tena yeye 7 months.
Aha. Oh.
Akakata weight mpaka to 95.
Unajua mtu anaweza kuona saizi na akasema natamani kuwa kama Sam ama ha? Naona Sam ako na kakitu labda. How do you una advise vipi huyu mtu kulingana na journey yako kutoka mahali huko in terms of finances mpaka mahali umefika? How has it been?
Yeah. Kwanza hii kitu vile naweza sema ni hard work, consistency, discipline na ukuwe na patience pia ya kungoja result hiyo itoke. Si rahisi. Tunasemanga no pain no gain.
No pain, no gain. So has it been easy kwa maisha yako? Imekuwa rahisi ama imekuwa ngumu? Generally, hatuongei kuhusu gym sasa.
Oh.
General life.
General life, yeah, kuna struggles nyingi pia zimepatikana hapo. Juu niseme tambo sana naenda college pia nang'ang'ana, lazima nirudi niende gym. Sasa unapata naenda gym usiku, nafungiwa kwa gym hata saa 4, niko hapo ndani mimi.
Yeah.
Natoka hata saa 6.
Okay.
Hiyo time watu hawako, ishafungwa, mimi ndo niko ndani peke yangu. Juu nilikuwa naipenda.
So kwenu wewe ni first born ama ni which born?
I mean last born kwetu.
Oh, last born. Okay. Una majukumu mengi kama first born. Ulipata kila kitu ishafanywa. Bwana Sam, hapa naona kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Naona kuna mawe tofauti tofauti. Naona kuna setups tofauti tofauti. Sijui kwa ufupi unaweza tueleza nini kwa hapa ndani?
Hapa tuko na chuma za kila sehemu ya mwili.
Aha.
Ukitaka kupiga shoulder ziko, shoulder ni hapa juu.
Shoulder ni huku. Aha.
Ukitaka kupiga za mkono Iko, yeah, kuna mkono ya bicep na kuna ya nyuma pia huku tricep.
Ya mkono hapa. Ya huko.
Kuna za mguu
Sikwembe.
squembe na kuna za mguu wenyewe thighs. Yeah, na kuna za mgongo back.
Okay.
Yeah. Na pia kuna za forearm. Kila aina iko na kila kitu mpaka za wrist.
The wrist ziko tofauti.
Ziko. Unajua watu wengi wanaumia kwa wrist hapa. Unapata mtu amevunjika hapa. Sasa hiyo pia iko na zoezi yake.
Na sasa kwa mfano napiga biceps.
Biceps.
So kama napiga biceps tano hapa, inamaanisha kila mahali kama ni thigh nipige tano, huku nipige tano, huku nipige tano, ama kuna sehemu zingine zinahitaji weight mingi ama kufanya sana kuliko zingine?
Kuna sehemu zingine zinahitaji weight nyingi.
Oh. Okay.
Kama niseme kwa mguu huwezi piga tano. Yeah. Hiyo itabidi uongeze weight, si ile ambayo umepiga nayo mkono itakuwa nyepesi sana.
Oh.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Maana kuna watu unaweza ona mtu ameinua jip sana. Unapata huku juu ndio kukubwa.
Yeah.
Alafu chini yako.
Ya, hiyo pia iko kwa gym. Unapata watu kama hao sasa wapigi mguu. Hii ya huku chini ni ngumu.
Oh, anahepa. Anakimbilia huku.
Ndio maana sasa nimekwambia ile mambo ya hard work, consistency, unakuwa na patience, anapiga pengine haoni result, sasa ana give up.
Oh, all right.
Sasa usi give up.
Okay. Bwana Sam ni trainer wa gym. Na katika hii safari ya kutrain kuna what we call success stories. Zile vitu amefanya zikamfurahisha ama ame take watu through program zake na ameona watu wamebadilika. Kwa hivyo Bwana Sam, leo tungependa uweze kutueleza kidogo tu katika hii training yako, uko na example ya mtu ambaye umeshika mkono ama umeona ametoka kwa ile state alikuwa anajichukia ama alikuwa hapendi, to ile state mpaka unaona mtu kweli anafurahia na anapenda maisha.
Yeah. Kwa hii sekta yangu nimetrain watu wengi na nimefurahi juu wengi wamebadilika.
Okay.
Yeah, wamebadilika. Na sasa pia niko na mmoja hapa, rafiki yangu anaitwa Steve. Alikuja kama kuna kilo nyingi. Alikuwa na kilo 125.
125.
Akakata mpaka 97. That's for 7 months.
Bwana Steve, hebu tueleze bana.
Yes.
What is the magic?
Kwanza kwa majina ni Steven Konde na mimi ni mkazi wa Jomvu Mikindani. My journey ya gym ilianza a time tulikuwa set. So tukiwa set, pressure ikawa mingi kati ya actors na crew. Pressure ilikuwa mingi sana. So I could not bear the pressure. Ikabidi niende hospitali nikajue shida iko wapi.
Wow.
So kwenda hospitali ndo daktari akaniambia, "We, mbona pressure yako imepanda hivyo?" I think it was around 162 something. Nikamwambia I've been having a pressure kwa set na timu yetu, so I think maybe hiyo pressure ya kazi ndio imefanya ikapanda. So nikawekwa kwa rest room, nikaambiwa tulia kwanza. Nikatulia like 30 minutes, nikapimwa, ikawa imeshuka kidogo. Nikatulia tena another 1 hour, ikawa imeshuka kidogo. So ikabidi nipewe 5 days za kupumzika. So hapo ndo sasa mind yangu ikarudi, what might be the problem.
The problem.
So from there nikasema wacha ni work on my weight, because by that time I was very big, 125 kgs.
That's huge, man.
So nikakumbuka there's a time in 2018 nilikuja kwa hii gym, nikalipa, nikatrain 2 days na nikatoroka. So nikasema acha nirudi tena mahali nilianzia journey yangu 2018, nione kama this time round naweza fanya nini, naweza work through. So nikakuja nikapatana na Sam. Kwanza nilivyoingia hapa, most of the people walikuwa wananicheka, wanasema hauwezi, hauwezi toboa.
Hawezi toboa.
Nikiambiwa fanya sit up watu wanacheka, nikiambiwa ruka watu wanacheka, huwezi toboa. But sasa mimi ndani yangu nikajiambia, I know why I'm here, because nimeona ile risk yenye weight mingi ilikuwa inanipeleka. Sasa mimi ningekuwa natumia dawa za pressure, but nilikataa, nikasema acha niingie nianze kutrain. So nilianza na cardio training. Cardio and training ni kurukaruka, kudance nini for around 2 months without kuinua chuma, cardio peke yake under instruction ya Sam, coach Sam.
Kuinua chuma. Ya Sam.
So akaniambia fanya cardio for like 2 to 3 months bila kugusa chuma, nikafanya.
Then meals pia akaniambia kula hii, kula hii, especially nika cut carbohydrates kabisa. Mimi nilikuwa nala tu protein, veggies na fruits kwa wingi. It was hard because mimi nilikuwa mtu wa tamtamu. So akaniambia hiyo for now kata ma ice cream nini. So it was tough. Imagine wewe wala tu nyama peke yake na mboga na matunda, uli sima, uli mchele, uli chapati. And chapati was my weakness. I used to eat 10 chapatis, 12 chapatis at a go.
Mara moja.
So at a go nikikaa hivi nakula 10 chapatis.
Ulikuwa na
Hata workmates wangu wanajua 10 chapatis. So it was, kama kuna kitu imenisumbua ni kumaliza chapati. Sasa sili nyingi, nala tu tatu. Unaona? Sasa sili nyingi, nimepunguza. So it was tough, but nashukuru Mungu after cardio now 3 months, so Sam akaanza kuniingiza kwa nao chuma. Tukapiga chuma for another 4 months. So weight ikaenda hii ikipungua. So mimi ku reduce weight from 125 to 97, 95 hapo, it was purely training, kuangalia diet yangu na kufeed a lot of fruits. Fruits zinasaidia. Yes.
Kutoka huo wakati uliingia hadi wa sasa, kuna changamoto umepitia hapa katikati, hapa kwa gym, huko kubalance hizo the diet, nini nini?
Yes, changamoto ni mingi kwa sababu ukiangalia timing, especially ile kazi sisi twafanya, unakuta sometimes unaweza travel, unaweza enda shoot like one month, 2 months. Hiyo sasa unajua ukiwa kule hauko na Sam karibu, una time hata kama uta train press ups, push ups, nini, kuogelea, but sasa ile intense training haupati.
Hauna Sam karibu, una time ya kutrain.
So hiyo ni one challenge. So nakuta ukienda ukirudi umegain kama 3 kgs. So tunaanza tena so una make sure haiendi sana, ikigain 2 3 si mbaya hivyo, but ni challenge. So challenge nyingine pia ni unakuta sometimes nyumbani unaona mama anakuambia usitrain sana, punguza, because ile rate unanipeleka nayo si ya kawaida. Anakuambia punguza. Hiyo ni challenge nyingine. Ah, bibi zetu pia saa nyingine wanafaa watu wache.
Ngoja, ngoja kidogo, kuna mahali unagusia hapo, sijaelewa vizuri hapo. Kuna perception.
Yes.
Kuna perception na Sam utatuambia kama perception ni ukweli ama ya uongo. Kuna perception ya kwamba watu wa gym, watu wa kuinua misuli, ikija kwa maumbile kule kidogo huwa kuna changamoto. Is it true ama ni myth? Kwanza maanake hiyo lazima kabla niingie gym, hiyo lazima kwanza uniambie kama ni ukweli ama ni uongo.
So Sam ajibu ama mimi nijibu?
Anza kujibu wewe kwanza.
Okay, sasa mimi naongelea experience yangu.
Okay.
Before nije gym, kusema kweli nilikuwa nalemewa na kazi.
Ilikuwa tough, eh?
Ah, ilikuwa tough.
The going was tough.
Lakini since niingie gym, naambiwa niache gym. Juu nyumbani hakukaliki.
Mpira wapiga mwingi.
There's fire on the mountain. Unaona? So mimi nasema gym, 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 gym ni poa jamaa.
Nasikia wewe piga gym bwana. Piga gym bwana.
Especially leg. Leg nzuri sana.
Oh.
Because leg ina pump damu kwa your system.
Oh. Yeah.
So system ikiwa na damu inachemka, pia lazima nyumbani kutachemka na sifa utazipata kede kede.
Bana, itabidi nianze gym bana. Manake umesikia bwana mkubwa hapa akisema. Kwa hivyo Sam,
Ndio.
what would you advise ama uta advise vipi watu ambao kuna changamoto ya mwili? So unajua kuna ile mwili kwa mtu uko obese, mtu mwili umemshinda. Utoa advice vipi ukilinganisha kwa kuja gym na kulinganisha na ile inaitwa kidaktari? Maana kuna watu unapata mtu anaenda sijui kukatwa matumbo, sijui anaenda kufanya nini matumbo ndio sijui weight ipungue. How do you advise such people? Kwenda kwa medical ama kupiga the tough option?
Natural way.
Mimi naona gym ndo kila kitu.
Gym ndio kila kitu.
Hata kule kwa hospitali wako na gym tayari hapo. Wale ambao wanafanya therapy tayari ni gym pale.
Oh.
Sasa mimi naona gym ndo kila kitu.
Gym ndio kila kitu.
Ah.
Okay. Na of course nani ulipata, Steve ulipata advice ukaambiwa bwana wewe wacha kujikamua, nenda ukatwe sijui ufanyweje.
Yeah.
Nilipata hiyo advice, but kuna kitu moja mimi nilikuwa najiambia, I believe. Mimi katika maisha yangu huwaga siku zote nasema I believe I can do anything.
You can't do it.
Unaona? So mimi nilisema it was very painful. Mtu asikudanganye.
It's not
Hata wewe leo ukianza mambo mawili, uendelee ama ukimbie.
either ni ache.
It is very painful.
Lakini nasikia tunaanza pole pole dance dance kidogo.
Hiyo hiyo polepole kwanza the first one week, kama mwili wako immune system si strong, utakuwa mgonjwa. Alafu pia usipopata trainer mzuri akuanzie gradual, upate tu quack, sawa, akupeleke one day ile intense, utaifanya gym tena, utachukia.
Quacks, quacks.
So mi advise mtu ambaye anaanza gym atafute personal trainer, aanze naye polepole. Akisha catch up now anaweza train mwenyewe, but at first usianze peke yako. Utaanza kufanya vitu ambazo hazistahili. Instead of now losing, wewe utagain.
Sasa hili swali ni kwa Sam. In terms of kujiadvertise kibiashara, in terms of kueleza watu jinsi unavyofanya, unapatikana wapi kwa mitandao maybe, ama how do you advertise?
Mimi niko kwa YouTube.
Okay. YouTube channel inajitaje?
Naitwa @SamColeman.
@SamColeman.
Sam Coleman.
Oh. So tukienda pale tunapata video zako zote
Na kila kitu
Kila kitu hapo iko hapo.
za kutrain.
ziko hapo, kila kitu.
Oh, Sam Coleman. Wakazi wa Mikindani mnasikia bana? Sam Coleman, sio? Hapo utapata video za Sam za kutrain na pia tungeza wahimiza kwamba mfanye mazoezi. Kufanya mazoezi tunapatia Sam biashara na pia ni vizuri kwa afya yako kulingana na vile Steve anatuambia. Kwa hivyo tuanze pamoja, mimi next week naanza bana. Kwa hivyo tunawaalika mkuja hapa tu promote biashara ya Sam, pia muweze kupata health, muwe na afya bora kufanya mazoezi. Mpenzi mtazamaji, tumekuja mwisho wa kipindi chetu, lakini kama kawaida tuko na zawadi ambayo tunatunuku guest wetu, lakini zawadi ambayo lazima aifaitie, lazima apiganie zawadi yake. Tuko na dice. Hii inatumika kwa kucheza ile mchezo ya ludo. Hii dice iko na side sita. Na kila side, kila dot iko na side nne. Na kila side iko na dot zake, kuna iko na moja, iko na mbili, iko na tatu, nne, tano, sita. Kila dot ni 500 shillings. Na tungependa kuona Bwana Sam kama ako na bahati. So sheria ni rahisi sana. Unaweka kwa kikebe, unatingiza kidogo, unaweka, unainua. Unatingiza tena, unafurika, unainua. Sasa hapa kuna 3000 shillings. So tunatumai leo bahati itakuwa yako. Kwa hivyo all the best. Karibu. Tingiza kabisa, energy, energy, energy. Yaani unaweza funika hivi. Usiangalie ndani.
Oh.
Funika. Funua. Amepata ngapi? Moja. Hiyo ni vizuri sana, nafurahi sana, at least imekuwa furaha kwangu. Sawa. Umeniokoa bana. Nilikuwa tayari nasikia nashtuka bana. Kwa hivyo Bwana Sam ameangukia side moja. Kwa hivyo hii side moja atapata shilingi 500. Sam, karibu sana.
Asante kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Umeniokoa. Kwa hivyo at least mimi nimebaki na kitu kwa nini. So mpenzi mtazamaji, kama ungependa tukutembelee kwa biashara yako, maanake kupitia kwa hii kipindi tunafanya advertisement. Na tunaelewa kwamba advertisements, ukifuata the normal channel, they are very expensive. It's not easy. Sisi tunakupatia platform ya kufanya advertisement yako. Kwa hivyo utatuita kwa biashara yako, tutakuja sisi kama team. Niko na mwenzangu hapa Bwana Caston. Kwa hivyo unaweza pia bahatika ukapata 3,000, ukapata 3,000. Sam amepata 500, lakini next time tutajaribu sana, tutakuombea zaidi. Sasa kwa hivyo asante mtazamaji, until next time, bye bye.
Kabisa.